Nyanyua mikono yako.
Ni haja ya moyo wangu, hii hatua ya moyo wangu, Yesu, hii ni haja ya moyo wangu, Bwana Yesu, hii hatua ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kuona wewe, kuona wewe, hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu, kuona wewe, kuona wewe, kukaa nawe, nawe, nawe,
Asante. Nyanyua mikono yako. Sema, Ee Yesu, nasogea mbele yako kama ishara ya kuinuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa Israeli, neema yako ikajidhihirishe maishani mwangu kuanzia sasa na yote. Hebu kaa, alafu nyanyue mikono yako juu. Nyanyua hiyo mikono yako iwe juu kidogo. Asanteni wapigaji. Nyanyua mikono yako juu juu kidogo, ongeza tena juu kidogo mikono yako. Sema, e Yesu, naomba unitakase, naomba uniweke huru maishani mwangu kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu, usiniache, damu yako ya thamani ikayatakase maisha yangu, nikawe huru katika jina la Yesu. Weka mikono yako mbele, iombee hiyo mikono, kwa sababu adui ndio anapambana na mikono kwa ajili ya baraka zako. Toa mikono ni ya kwako, ombea mikono yako, ombea tu mikono yako. Natii tu maagizo Ambaye anatoka kwa kiongozi aliyokuwa mbele yako ni vyema zaidi. Ndiyo, endelea tu kuombea mikono yako, kwa sababu mikono ndiyo inayopokea. Kuendelea kuombea mikono yako, ombea tu mikono tu. Kila kitu ambacho kinastahili kufanyika, mikono yako ndiyo inaifanya. Hata ukitaka kufanya chochote, kupika ni mikono. Kwa hiyo adui akiwahi mikono, basi unaona magonjwa yanatiririka katika maisha yako na kila utakachogusa hakitafanikiwa. Lakini unapoombea mikono, maana yake inakuwa salama. Endelea kuombea tu mikono yako. Ombea tu. Kwa chini ya waombi wamenyamaza kimya, ombeni. Ombeni tu, msikae kimya. Mungu atafanya, hakuna ambalo Mungu hataweza kufanya. Kila kinachoombwa chini ya jua Bwana atafanya. Atafanya. Hata kama kuna jambo unapitia la aina yoyote, labda ni nyumbani kwako, ni popote pale, Mungu atafanya. Unapofuata maagizo, unapoomba, Mungu anafanya. Ana tabia ya kufanya kwa wale ambao wanasikia na wanafanya. Endelea kutamka tu. Amen, amen, amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen. Weka tena mikono hivi tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda zile za Jumapili. Mshukuru Mungu.
Baba, tunasema
Ndio, shukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za Jumapili. Hata kama wewe hukuwepo ni mgeni, wewe shukuru tu. Utamuuliza mwenzako nini ambacho Mungu alikitenda katika madhabahu. Kuendelea kumshukuru Mungu tu. Usikae kimya tafadhali, endelea kumshukuru Mungu. Maana yeye ni Mungu wa miungu. Endelea kumshukuru Mungu tu.
Watu walikushuhudia Bwana.
Usikae kimya tafadhali, endelea kumshukuru Mungu tu.
Nguvu yako
Haleluya, haleluya, haleluya. Nyanyua mikono yako nikutamkie sasa neno la kinabii kwa ajili. Nikutamkia kwamba wiki hii ambayo Bwana anaenda kukuvusha kwa kishindo, anaenda kuachilia baraka ambazo utakutana nazo kuanzia leo hadi mwaka 2025. Kama unapanda mbegu kwa ajili ya neno hilo, unaweza ukakimbia haraka. Bwana ataachilia nguvu ya baraka ndani ya maisha yako. Usiulize inakuwaje, wewe ni kutii tu. Mama yako akipika chakula akakuwekea, wewe ni kula tu chakula. Tembea haraka kidogo, inapendeza.